Performance nzuri ya timu ya taifa, umerudi kambini, maandalizi ni kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal tarehe 26.
Asante.
Unaona kuna ukamilifu kiasi gani kwenda kucheza mchezo wenu wa kwanza wa ligi ya mabingwa msimu huu hatua ya makundi?
Na maandalizi yako vizuri, ukizingatia tumerudi jana na leo tumeweza kujumuika na wenzetu katika mazoezi. Ukiangalia wale ambao tuliowaacha wako katika situation nzuri ambayo ya maandalizi kwa ajili ya mchezo huo, na sisi tumejumuika kwa pamoja na training imeenda vizuri kama mlivyoona. Kwa kikubwa ni sisi kuendelea kufanya maandalizi yaliyokuwa bora ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo tu wa kwanza wa group stage.
Mnajiandaa chini ya kocha mpya baada ya kuondoka Miguel Gamondi. Kuna vipi vya tofauti ambavyo umeviona mpaka sasa?
Vipo kwa sababu kila mwalimu anakuja na vitu vyake tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji ni kufungua upeo wetu na akili zetu na kuweza kuvipokea vitu vipya vya mwalimu. Kwa hiyo kuna vingi vipya na naamini katika michezo inayokuja basi vitaweza kuonekana na nyie mtakuwa mashahidi kwa sababu ni watu ambao mnashiriki sana kwenye viwanja. Kwa hiyo naamini mabadiliko mtaweza kuyaona.
Mnakwenda kwenye mchezo huu wa kimataifa na kumbukumbu ambayo sio nzuri kwa michezo yenu miwili ya ligi kuu ambayo mmetoka kucheza ya mwisho. Ya michezo yote miwili mkiangusha alama tatu. Mchezo huu ni ngumu kiasi gani ku bounce back na kuhakikisha mnakwenda kukusanya alama tatu nyingine muhimu kwenye michuano ya kimataifa?
Kwanza kitu kikubwa ambacho kipo katika timu yetu kwamba wachezaji wengi ni machuadi, wachezaji wengi ni experience. Kwa hiyo michezo iliyopita tayari tushasahau na tuna focus katika michezo mingine kwa sababu pia ukiangalia ni mashindano mengine kabisa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji akili zetu sasa hivi zimefocus katika mchezo huu. Tunaamini kwa maandalizi ambayo tunayafanya sisi pamoja na benchi hili la ufundi jipya tutafanya vitu vilivyokuwa vizuri katika mchezo huu na tutaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Kama mchezaji mzoefu, unaweza kumzungumzia kocha Siramovic ni kocha wa namna gani kwa siku chache ambazo umemwona?
Mimi naona ni kocha mzuri tu kama makocha wengine waliopita, lakini kwa sababu ndo bado tumeanza naye na tunaendelea naye, basi ni sisi kuweza kumpa support na taratibu taratibu kila mtu ataweza kumfahamu mwenzake jinsi alivyo na kumfahamu mwenzake anahitaji nini. Kwa hiyo kwa sababu ni timu na tuna muda mwingi, basi tunaamini baada ya muda mfupi wote kwa pamoja tutatambuana vizuri na tutajuana.
Ile pira la Kijerumani unaliona?
Ya, nyie wenyewe mtashuhudia tu. Yeah.
Tarehe 26 hii.
Yeah.
Pengine Dickson, kuna namna inawa challenge wachezaji mnapokwenda kwenye michuano mikubwa na mkiwa mna kocha mpya?
Hiyo inawezekana ikatu challenge, lakini kwa sababu pia tumepata naye siku karibia tuseme wiki mpaka kuelekea katika mchezo huo. Kwa tayari kuna vitu vingi ambavyo tushaweza kushare kwa pamoja na kuona tunaenda kufanya nini katika mchezo huo. Kwa hiyo sioni kwamba kama itatu challenge sana, lakini ni sisi kuweza kupokea na kuweza kupambana katika mchezo huo.
Sawa, na mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mchezo ambao mlicheza hapa na kufanikiwa kufuzu kwenda AFCON.
Yeah.
Leo mmepongezwa. Tanzania imekwenda AFCON mwaka 2025. Ule mchezo ulikuwa na intensity kubwa. Ukiangalia aina washambuliaji wa Guinea kwenye kimo, kuna picha kama mbili tatu zilipigwa wamekuzidi kimo kwa asilimia kubwa. Lakini sivyo bahati, wale wajomba hawakupata shoot on target hata moja kwa dakika 90 ya mchezo ambao umecheza kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nataka utupe walau story kidogo tu. Ilikuwa ngumu kiasi gani ku challenge against watu wa aina ile?
Haikuwa ngumu wala haikuwa rahisi kwa sababu tulijiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo ule na tulifanya maandalizi yaliokuwa bora kabisa kuelekea katika mchezo ule. Ukizingatia kwenye swala la kuzuia, sio mimi peke yangu, sio Bacca peke yake, lakini ni jambo la timu nzima na kwa pamoja wote tulifanikiwa kwa 100% kulifanya na tulishirikiana vizuri. Kwa hiyo na ndio maana hata kama uliangalia mchezo vizuri, basi tuliweza kuwadhibiti kila sehemu kwa sababu ya kila mchezaji katika position yake, basi aliweza kujitolea kwa 100%. Na hata ukizingatia sisi, sio mimi tu, hata wengine pia ukiangalia wale maumbo yao yalikuwa makubwa, lakini muhimu ni wewe tu, timing yako, maarifa yako na uzoefu wako ambao tayari, kwa sababu michezo mingi tushacheza ya kimataifa. Kwa hiyo unaangalia unakutana na nani na unacheza naye vipi, basi unaweza kuwin.
Sawa, kama senior player ukiamua uchague vitu viwili unachagua kipi? Kimo ama timing?
Kikubwa mimi nadhani ni timing na akili yako, kwa sababu ukiangalia ukishakuwa na uwezo mkubwa, ukishakuwa na timing nzuri, basi unaweza kufanya chochote.
Kwa hiyo wewe unatembea timing.
Yeah, kwa sababu ukiniangalia sasa mimi nini ninacho cha ziada zaidi ya timing na akili tu, ndo.
Of course hata kimo mimi nimekuzidi.
Yeah.
Dickson, tukirudi kwenye timu yako ya Young Africa, mmetoka kwenye mechi za kimataifa na Yanga ni moja ya timu zenye wachezaji wengi ambao wanawakilisha timu zao za taifa. Mnarudi mkiwa katika hali labda ya fatiki ile. Mnazungumza nini wakati mkikumbuka kwamba mlipoteza mechi mbili za ligi na mna mchezo mgumu dhidi ya Omdurman? Wewe kama mchezaji kiongozi unaongea nini na wachezaji wenzako?
Kwanza kikubwa tushapata muda mzuri wa kupumzika na miili imeweza kurecover na kila mchezaji anatambua umuhimu wa mchezo ambao uko mbele yetu, na tunapaswa kusahau haraka iwezekanavyo michezo yote ya nyuma ambayo ishapita, kwa sababu ile ishapita na haiwezi kurudi tena. Kwa hiyo focus yetu yote inaenda kwenye mchezo unaokuja. Kwa hiyo tunapokaa kwa pamoja ni muda wa kupeana moyo na kujua tunahitaji nini katika mchezo unaokuja, na kikubwa ni lazima tupate pointi 3 katika mchezo wetu wa kwanza ambao tunachezea hapa nyumbani. Kwa hiyo ni sisi kuweza kufocus katika mchezo huo na kusahau vyote vya nyuma na kuangalia tunapata matokeo vipi katika mchezo huo.
Champion
Inapokuja mashindano mbalimbali ya Afrika, ni uwanja upi ambao unaukumbuka sana hasa ikifika kwenye mashindano ya Afrika?
Ule tuliocheza finali ya shirikisho ya Algeria ndio uwanja ambao naukumbuka sana.
Unaweza kutueleza kidogo kitu gani ambacho kinakuja kwenye kumbukumbu mara inapofika mashindano ya CAF Champions League?
Kikubwa mimi hata kani sio leo kesho, yani hata siku zote nitauongelea sana ule mchezo wa finali kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa mzuri kwetu, lakini tulikutana na vibe nzuri sana kwa sababu ukiangalia uwanja ulitapika. Sijawahi kucheza kwenye mchezo ambao mashabiki wanaimba muda wote, unajua yani muda wote yani sijui kama unanielewa. Kwa kuna kitu kikubwa sana ambacho mimi nilijifunza na nili experience kutokana na vile ambavyo naendelea kukua. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kitu ambacho kipo katika kumbukumbu zangu siku zote.
Dickson, chagua kimoja.
Kuelekea mashindano ya CAF Champions League, kuna pressure kubwa sana kutoka nje ya mashabiki, viongozi, watu mbalimbali, waandishi, vyombo vya habari. Kama wachezaji, ni kitu gani huwa mnakipa kipaumbele kuweza kuiondoa ile pressure ya mashindano haya?
Pressure ipo kwa sababu nadhani mashabiki, viongozi wote wanatamani timu kufanya vizuri, lakini sisi kama wachezaji ni jukumu letu sasa sisi kuweza kufanya timu yetu ikafanya vizuri. Kwa hiyo hakuna pressure kubwa sana sisi ndani kwetu, kwa sababu tunachoamini kwamba lazima tuende tukapambane kwa kupata matokeo mazuri, na ndio maana kila tunapopata nafasi ya kuitumikia nembo ya Yanga na tunapoingia katika eneo la kiwanja tunapambana ili kuweza kuwapa furaha mashabiki zetu na viongozi pia.
Sawa sawa
Mechi ya El Hilal haikuwa na matokeo mazuri na sasa hivi wamerudi tena hapa hapa. Unawaambiaje mashabiki ambao mechi ya kisasi, unawaambiaje kauli yako kama kiongozi?
Kikubwa mimi kwanza ningependa kuwaomba wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo, waje kutupa support vijana wao, na sisi tunawaahidi kwamba tutapambana na tutaweza kupata matokeo kwenye mchezo huo.
Dickson, chagua kimoja. CAF Champions League, NBC Premier League.
Vyote vina faida. Yeah, vyote vina faida kwa sababu huwezi kushiriki CAF Champions League kama hujafanya vizuri kwenye vina faida.
Yaani inamaanisha utwae kimoja. Vyote.
Maandalizi mazuri na timu nzuri, kwa nini usichukue?
Mzee wangu bagui.
Vote vinavyokaa mbele napita navyo.
Unapita naye. Hata kombe la mbuzi.
Sisi chochote kile tunachoshiriki, sisi tunataka tuchukue.
Mwekewe mashindano sasa hivi mnagombania keki baridi.
Hivi sisi unanielewa? Sisi chochote kinachoitwa bwana hili ndio kombe.
Yoyote aje.
Mnalitaka.
Zile dakika chache za mwisho za mchezo dhidi ya Guinea, unaweza ukaelezea kwa maneno machache mafupi, maneno machache mawili mafupi?
Kwanza zilikuwa ngumu, lakini mtu unacheza unafikiria vingi. Kwanza ni fahari yetu sisi wa Tanzania kuweza kushiriki mashindano hayo makubwa ya timu za taifa Afrika, lakini pia ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mtu unacheza huku unajitolea na kuwaza dakika bwana zinaisha, mbona haziendi? Unajua mechi ishakuwa ngumu tena, wale wanakuja sisi tunazuia. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, ni dakika ngumu ndio hivyo.
Shukrani.
Haya.